Sana mtazamaji na msikilizaji wetu wa JCC TV, tunakukaribisha katika ibada yetu ya watoto siku ya leo. Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God JCC Kilungule. Leo ni siku ya watoto. Ibada yote itaongozwa na watoto kuanzia uimbaji, mahubiri mbalimbali na kila kitu kitaongozwa na watoto. Karibu sana katika ibada yetu ya leo, jumuike pamoja nasi na Mungu akubariki sana. Asante.
Bwana wewe ni mkuu, Bwana wewe mtakatifu, Mungu wetu una nguvu, hakuna kama wewe. Bwana wewe ni mkuu, Bwana wewe mtakatifu, Mungu wetu una nguvu, hakuna kama wewe. Umenitendea mambo makuu, mtakatifu Mungu wangu, umenitendea mambo makuu, nami nakuabudu. Umenitendea mambo makuu, mtakatifu Mungu wangu, umenitendea mambo makuu, nami nakuabudu. Matendo ya mikono yake ni kweli, ni kweli, oh ni kweli. Hukumu maagizo yake amini, Yesu amini, yamethibitika. Milele, milele, ametufanyia ukombozi. Milele, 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 ametufanyia ukombozi. Matendo ya mikono yake ni kweli, ni kweli, oh ni kweli. Hukumu maagizo yake amini, Yesu amini, yamethibitika. Milele, milele, ametufanyia ukombozi. Milele, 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 ametufanyia ukombozi. Bwana wewe ni mkuu, Bwana wewe mtakatifu, Mungu wetu una nguvu, hakuna kama wewe. Bwana wewe ni mkuu, Bwana wewe mtakatifu, Mungu wetu una nguvu, hakuna kama wewe.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata iwepo nafasi ya kutosha au la. Ningependa tushike sadaka zetu mkononi, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante kwa muda na saa hii. Bwana, wana wako wamekuja kanisani, hawajaja mikono mitupu. Bwana, kawabariki katika biashara zao, kazi zao, familia zao, masomo yao. Bwana, kawatetee, kawapiganie, kawaonekanie Bwana. Tunafunga kila nila za yule, nila za uovu. Mungu, hata yule aliyepanga shetani alaye sadaka hizi Bwana tunazikataa. Bwana, kawe nao, watetee, waonekanie katika kazi zao na hata biashara zao. Bwana, watetee, wapiganie, waonekanie.
Tunaomba neema yako, baraka zako na uwezo wako na nguvu zako kapate kuwa juu yao. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi ningependa kukaribisha kwaya ya Sayuni.
Malaki. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Luka 1 mstari wa 49 nao nasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Wewe Mungu ni mkuu, umetamalaki. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote. Uweza wako wa ajabu, umeumba vyote.
Ombeni, ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni, bisheni mtafunguliwa, malango Bwana yu karibu. Ombeni, ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni, bisheni mtafunguliwa, malango Bwana yu karibu. Maana kila ambaye atapewa, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Maana kila ambaye atapewa, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa.
Ni upi kwenu aliye baba mwanaye akiomba mkate atampa jiwe? Au ni upi kwenu aliye baba mwanaye akiomba samaki Atampa nyoka?
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu.
1 mstari ule wa 49, ambapo unatuambia kwamba kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Amenitendea makuu, yani yasiyo ya kawaida. Maneno haya yalitamkwa na nani? Yalisemwa na Mariamu, kwa kuwa aliona upendeleo ambao Mungu alimpa. Tunamjua Mariamu, tunazijua habari zake, tunayaona hayo maneno yaliyotamkwa hapo. Ni nani aliyeyasema? Ni Mariamu. Kwa kuwa aliona ule upendeleo ambao Mungu amempa, hakutegemea kuupata ule upendeleo, hakuamini wala aliona hastahili kwa ile nafasi ambayo Mungu alimpa. Aliona kuwa ni neema tu. Alijua kabisa kwamba sio kwa akili zake, bali ni Mungu mwenyewe amempendelea. Ni neema gani hiyo alimpa? Mimi na wewe tunaijua, ndio maana hata sasa tuko hapa tunamshukuru Mungu na tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule ukombozi, kwa kumleta mkombozi. Mariamu ndiye aliyetuletea mkombozi, alichaguliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alikuwa ni binti, na kipindi hicho walikuwa mabinti wengi kama walivyokuwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya mabinti wale wote Mungu alimchagua Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Zipo sababu Mungu ambazo aliziangalia na aliziona kwa Mariamu. Hakuchagua tu kiruka njia, lakini Mungu aliona kitu kwa Mariamu. Aliona kitu kwa nani? Kwa Mariamu. Aliziona sifa njema ambazo yeye alikuwa amemtumainia Mungu. Amina. Mariamu alikuwa ni binti ambaye alijitunza, ni binti ambaye alimcha Mungu, ni binti ambaye alikuwa mwaminifu. Hata kipindi ambacho Mungu anampa hiyo neema, alikaa alijiuliza kwamba hivi kwa nini Mungu amenichagua mingi? Nimeonekanaje mimi mpaka nikachaguliwa nikapewa neema hii? Lakini ni kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu ambayo aliyaona ndani ya Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akapewa kibali na fursa ya kumleta Mwokozi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuwa alijitathmini sana katikati ya mabinti wengi, kwa nini amekuwa ni yeye, kwamba yeye ndiye amlete mkombozi wa ulimwengu. Alimshangaa Bwana sana na kwa matendo makuu ambayo Mungu aliyokuwa amempa kwa ajili ya kumleta mkombozi. Na alimwadhimisha Mungu kwa kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mpendwa, kuna vitu vingi mno Mungu anavyotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unapita katika mambo mengi, lakini unaona kabisa kwamba hili jambo Mungu amenitendea, sikustahili mimi kulipata. Unaona kabisa kwamba sio kwa akili zangu, unaona kabisa sio kwa uweza wangu, lakini kaa ukijua kabisa kwamba bado Mungu ana mpango na wewe. Jua kabisa kwamba hiyo ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jua kabisa kwamba hayo ni matendo makuu ya Mungu kwako, hata akakutendea hayo unayoyaona. Wakati mwingine unaweza ukasema nimepata hiki kitu kwa akili zangu, au kwa sababu nimesoma sana, au kwa sababu nina maarifa sana, au kwa sababu ya ujanja fulani nilio nayo. Lakini hapana, jua kabisa kwamba hiyo ni neema tu ya Mungu. Jua kwamba kabisa hizo ni huruma tu za Mungu, ndugu, ndio maana umepewa. Sasa unazitumiaje hizo neema ambazo Mungu amekupa? Unayatumiaje hayo matendo makuu ambayo Mungu amekupa? Na hebu tujiulize, mimi na wewe, Mungu ametutendea mambo mangapi? Si kila mtu hapa anacho ambacho Mungu amemtendea. Umeshawahi kujiuliza kwamba ni kwa sababu gani Mungu amekutendea na kwa nini wewe asiwe yule? Wewe kama mzazi, kumbuka, unapokuwa unahitaji kitu unaomba kwa unyenyekevu na kwa utii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama mzazi au kama mlezi au mtu yoyote yule, jua kwamba unapokuwa unahitaji au tunaona kwamba unapokuwa unahitaji, yaani unaomba kwa unyenyekevu sana, yaani unakuwa mtiifu katika kipindi hicho cha wakati wa unahitaji. Lakini hebu angalia, je, hicho ambacho unachotendewa umewahi kufikiria kwamba ni kwa nini Mungu amenipa? Sasa katika mahangaiko yale yote, tayari Mungu amenitendea, amenipa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimeshapata muujiza wa mtoto.
Yale ni matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Bwana Yesu asifiwe walezi. Amina. Sasa mimi na wewe leo tujiulize, je, baada ya kupata watoto au mtoto ambaye Mungu amekupa unamleaje? Jua kabisa kwamba huyo mtoto ni matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jua kabisa kwamba hiyo ni zawadi umepewa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Je, unaitumikiaje hiyo zawadi uliyopewa? Ukishapewa unaona tayari ni kitu cha kawaida, unajisahau. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tayari umeshapewa mtoto, tayari umeshaona ni kitu cha kawaida. Mungu tena basi. Na mtoto wa kupewa na Mungu ni mtoto mwenye baraka zake, ni mtoto mwenye neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ni matendo makuu ya Mungu. Huyo mtoto ambaye umemuomba kwa njia ya kupiga goti, bado hata baadaye akiharibikiwa, una uwezo wa kurudi magotini na kumwambia Mungu, umenipa huyu mtoto kwa kusudi lako Mungu, naomba aende katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia nyingi za kupata hitaji unalolihitaji, lakini njia pekee ya halali ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo njia ya halali ambayo ni Mungu pekee, bado hata unapoona kuna sehemu inayumba, bado una uwezo wa kupiga goti, bado ukamlilia Mungu na akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusema leo kwamba hivi mtoto leo ananishinda. Hapana, mtoto hawezi akakushinda. Mbona wakati unatafuta ulipoomba hakukushinda? Mbona ukushindwa kumuomba Mungu? Na kuwa na uchungu na ninaumia sana ninapoona hao watoto wanaangamia. Tumeona walivyofanya huduma hapa, tumeona walivyoimba. Kuna mtoto wa kutushinda hapa? Tumewalea sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe wazazi ndio tunaochangia hawa watoto kuporomoka kimaadili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bado Mungu anakusudi na hawa watoto. Tusijichukulie kirahisi tu tukaacha watoto wanaangamia. Tumekuwa bize kiasi kwamba watoto mpaka wanapotea, wanaangamia. Mtoto tumemlea yuko Sayuni, ameenda vizuri. Ameingia Penueli, yuko vizuri. Anatoka Penueli anaenda hatua nyingine, unakuta mtoto haonekani tena. Ni kwa sababu gani? Je, umekuja kanisani, wewe umefika saa ngapi hapa kanisani? Umewahi au umechelewa? Si kila mtu anajua muda wa ibada. Wewe ukiona una kazi, mwambie mtoto tangulia. Lakini tunajenga wachelewaji wa baadaye kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusaidiane kama wazazi kuwalea hao watoto katika njia zinazompasa Mungu kama alivyotupa kwa makusudi yake. Amina. Kwenye maandiko tunaambiwa kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wewe ulizaliwa kama huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa ulikuwa kama huyu mtoto. Sasa hivi umefikia utu uzima, unaenda uzeeni sasa. Hivi hakuna adhabu ambazo wazazi wetu walizichukua sisi kutusaidia mpaka tukawa nani, tukaelimika mpaka sasa hivi tuko hapa. Hatukuchapwa sisi. Na wakati mwingine unaweza ukavutwa masikio mpaka ukajishika ukajiuliza hivi lipo kweli hili? Unaweza ukapigwa mpaka ukajiuliza hivi na mguu kweli? Maana ukikamatwa unafinyangwa kweli kweli, ukitoka pale akili ipo. Fimbo haiui wazazi wenzangu. Fimbo haiui, fimbo inafundisha, fimbo inaondoa ujinga, maandiko yametuambia. Fimbo inaondoa ujinga. Unapoona mtoto unamuelekeza bado hajakuelewa, chukua hatua, mwite, kaa naye. Ukiona hata kwa maandiko haelewi, ingia kwenye vitendo. Fimbo tandika, ongea naye. Naweza kawa fimbo isimsaidie, ongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulisaidiwa jamani mpaka tukafika hapa, na hao kizazi hiki tunakipeleka wapi? Na kizazi tulichozaliwa sisi na cha sasa hivi ni cha tofauti. Sisi tulivyozaliwa enzi hizo na kizazi hiki tulichonacho sasa hivi ni cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati ule ulikuwa ukiambiwa kitu unasikia kutokana na zile adhabu ambazo tulikuwa tunapewa. Lakini hawa watoto wa sasa hivi kumwambia kitu anaweza akakusikiliza na baadaye akarudia yale yale.
Mpaka baadaye unasema kwamba unafika mahali unasema kwamba kwa kweli mtoto sasa basi mwache atakuwa mwenyewe. Wewe ndio ungeachwa leo ungefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ungekuwa umeachwa wewe leo ungefika hapa. Basi tuwahudumie na hao watoto ili wafike mahali pazuri. Dunia ya leo imechafuka vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu huko mashuleni wanaenda, unajua kwamba una neema, wewe unajua kwamba wako sehemu salama, kumbe hawako sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo shule pale naona watoto wanavyoangamia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii imekuwa sio kabisa, walimwengu wamekuwa ni wabaya. Watoto wetu wanaangamia, sisi hatuelewi nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekaaje na watoto wetu ili tujue wanaangamia? Mtoto anaenda shule, ukishaona ameenda shule amerudi, unajua imetosha. Humwangalii, haumkagui, hamuulizi chochote. Kumbe mtoto anacho kitu. Na saa nyingine inapelekea watoto hata kutokutueleza. Wakati mwingine tunakuwa biza sana, hatuna urafiki na watoto, hatuna muda na watoto. Kwa hiyo watoto saa nyingine wanaona ni kitu sahihi wanachoendelea kukifanya, mpaka siku unakuja kugundua tayari mtoto ameangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matabia huko yanaendelea ya ushoga, yapo mashuleni, wala sio sekondari, wala sio vyuo, mpaka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kitoto cha chekechea, kitoto cha darasa la kwanza, we unaona ni mtoto, lakini hapana, hawa ni watu ambao unaweza ukawaambia kitu na wakakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaweza wakakwambia kitu na ukakielewa. Kwa hiyo ukikaa nao kwa akili na ukikaa nao kwa maarifa, utajua kwamba huyu mtoto ana shida gani na huyu mtoto niende naye vipi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwamba ili dhahabu iweze kung'aa lazima ipitishwe kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Ili dhahabu iweze kung'aa lazima ipitishwe kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo lazima ili hawa watoto wakae sawa na kumjua Mungu, lazima sisi wenyewe tuwatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akiona tu mtoto wake labda amefanya kosa au mzazi fulani amemwadhibu au amemuuliza tu kwa wema, utakuwa umetafuta matatizo. Aliyekwambia kwamba mtoto wangu ana tabia hizo nani? Ndio tunaposhindwaga hapo. Yaani kuendelea kwamba aliyekwambia, yaani ukimwambia bwana, naona kama mtoto wako ana vitabia tabia fulani hivi. Mwingine sasa anakuja juu. Aliyekwambia kwamba huyu mtoto ana tabia hizo nani? Na kwa nini achapwe? Kwa nini achapwe na amekuja kanisani? Sasa ataponea wapi? Shuleni kwenyewe anachapwa na anakaa sawa. Kuna kipindi mashuleni walikataza fimbo zilikatazwa fimbo zisitumiki. Lakini baadaye walikuja kugundua kumbe fimbo ni dawa. Mtoto haandiki. Mmeambiwa asichapwe. Mtoto anakuja shule ana daftari lakini haandiki. Na anasema